Shemeji yangu.
Asante. Ah, huyu bwana nimemkuta Mwarabu.
Eh, yupo, yupo.
Naomba uniitie.
Mume wangu, mume wangu, kuna mgeni
Anakuja.
Karibu shemeji.
Asante shemeji yangu.
Karibu sana.
Asante sana. Naona unaendelea kunenepa tu eh? Eh.
Kuridhika.
Eh, kuridhika kabisa. Eh, nakubali. Eh, nishakaribia. Bwana Mwarabu, leo sitakuwa na mazungumzo mengi. Nahisi wanaume wanapokutana kinachoendelea kinajulikana. Nipende kupata funguo ya pikipiki yako.
Shemeji.
Shemeji, kaa kimya. Wanapoongea wanaume, funga bombonye lako. Naomba funguo ya pikipiki.
Kuna tatizo shemeji?
Shemeji, nimekwambia unanenepa sana. Ni kwa sababu ya pikipiki yangu.
Shemeji, tusifikie huko. Naomba niongee kidogo.
Utaongea nini? Wewe umekaa hapo unanepeana nepeana tu kama puto. Yote ni pesa ya pikipiki yangu wewe inakusaidia wewe.
Ndiyo shemeji.
Unajua mume wako na wiki ya pili hajaniletea pesa ya pikipiki? Unalijua hilo?
Tulikuwa na changamoto siku mbili hizi.
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi ndo sina changamoto, si ndio?
Hapana, kila mtu anazo.
Hivi ukiwa na changamoto unashindwa kuchukua simu na kumpigia mtu na kumwambia bana moja mbili tatu, unashindwa?
Amepitiwa mwenzangu shemeji, na kuomba shemeji yangu.
Wewe hajajisahau, anadharau. Laiti angejisahau, angejibu hata meseji zangu, simu angepokea, lakini apokee simu hajibu testi zangu. Why?
Shemeji, naomba msamehe shemeji. Namwombea msamaha shemeji. Changamoto.
Nyinyi ndio mna changamoto kuzidi mimi, si ndio?
Hapana shemeji.
Sawa.
Na kuahidi mimi baada ya siku mbili hizi hela tunaleta. Yaani niamini mimi safari hii.
Shemeji, nimekuamini.
Ndio shemeji.
Ila naomba leo Jumapili, inapofika Jumanne huo mguu hautaona hapa. Kama mtashindwa, funguo niikute nyumbani kwangu.
Sawa shemeji.
No discussion.
Sawa. Asante.